Naam, bado tunasalia hapa jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa wito kwa wakazi wa mkoa huo kushirikiana na jeshi la polisi katika kuwafichua watu wanaofanya vitendo vya uhalifu. Makonda ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam ametoa wito huo wakati wa ziara yake ya kukagua vituo vya polisi vilivyopo mkoani mwake na kuongeza kuwa serikali ina mpango wa kujenga vituo 20 vya polisi vya kisasa kwa lengo la kuimarisha hali ya ulinzi na usalama mkoani Dar es Salaam. Taarifa ya Evelyn Francis inasoma hapa studio.
Na kila kituo kitakuwa na uwezo wa kuwa na watumishi au askari wasiopungua 100.
Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ya kutembelea vituo mbalimbali vya polisi vilivyopo mkoani Dar es Salaam, ambapo kwa siku hii ametembelea vituo 7 kikiwemo kituo cha polisi Tandika, kituo cha polisi Gongo la Mboto na kituo cha polisi cha Mwenge. Wakati wa ziara hii, Makonda ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam akaelezea azma ya serikali ya kujenga vituo vya kisasa vya polisi mkoani mwake.
Yamekuwa malalamiko ya vituo vya polisi vinafungwa mapema. Yamekuwa malalamiko ya wananchi kupiga simu polisi kuomba msaada, hakuna polisi aliyejitokeza. Nikaona kuna sababu ya kuangalia vituo vyetu vikoje. Binadamu siku zote kabla hujamhukumu mwenzako lazima uangalie mazingira alionayo pia. Waswahili wanasema vaa kiatu chake kwanza, alafu ndio mseme vibaya. Ajenda tulionayo sisi ni moja, ni kujenga vituo vikubwa vyenye uwezo wa kuwahudumia wananchi wote wakati wote wa masaa 24. Hiyo ndio ajenda ambayo ninayo.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Hezron Kimbi amesema kuwa jeshi la polisi nchini linaunga mkono ujenzi wa vituo hivyo vya polisi vya kisasa.
Na imani kwamba itatuongezea sehemu za kufanyia kazi, na hasa katika sehemu zile ambazo zina msongamano wa watu wengi wa watu kama Tandika, wapi kama tulivyoona kule Gongo la Mboto, Mazizini na sehemu zingine ambazo ziko pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam. Kwa sababu gani? Kwanza ile tu kupata nafasi ya kufanyia kazi, maana yake ni kwamba askari walikuwa wanafanya kazi kwa ufanisi zaidi, na pata kuwepo na sehemu mbalimbali za kufanyia upelelezi, mahojiano, kutunza vielelezo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa jumla ni kwamba mradi huu sisi tunaupokea mkono miwili, kukimaanisha kwamba itaongeza ufanisi katika jeshi la polisi.
Makonda pia ametumia ziara yake ya kutembelea vituo mbalimbali vya polisi mkoani Dar es Salaam kwa kuwataka wakazi wa mkoa huo kumpatia kero zao wakati atakapoanza ziara yake ya siku 10 siku chache zijazo, kwa lengo la kusikiliza na kutatua kero mbalimbali za wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Maria Kapalasula, TBC, Dar es Salaam.
Naam, na sasa